Naitwa Dr. Damaki, ni mtaalamu wa tiba asilia. Tunatibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote kwa ajili ya kutibu na kumaliza matatizo, tofauti na dawa za upande wa pili ambazo mara nyingi zimekuwa zikituliza maradhi na baadaye maradhi yanajirudia. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza tukizungumza tiba za asili ni tiba za namna gani? Kuna watu wengine hawaelewi, lakini kuna watu ambao wengine wamekuwa wakihusisha tiba za asili na mambo ya uchawi. Uchawi ni uchawi na tiba za asili ni tiba za asili. Tiba za asili ni mimea asilia ambayo haijapita katika kiwanda kwa maana ya kuchanganywa aidha na kemikali ama sumu ya aina yoyote. Hali halisi, tiba asili ndio tiba pekee ya mwanadamu ambayo alianza kuwa nayo tangu alipoanza kuwepo duniani. Kwa maana nyingine, tangu mwanadamu alipojitambua aliweza kuanza kutumia dawa za asili. Ndio maana tumeona hata katika maandiko tunaelezwa, Isaya amezungumzia juu ya mti wa tini ambao unaelezea kwamba watu wachukue mafuta, wachukue ile utando wa tini waweze kwenda kumpaka mwenye jipu na akapona. Haya ni maandiko ambayo yako katika Biblia, kwa maana ni mitume wameweza kutumia dawa hizi. Bado tumeona katika swala la mimea asilia au juu ya miti ambayo tunaona kwamba katika miti tumeona pia kwamba Musa alivyokuwa akienda na wana wa Israeli kuwavusha, ilifika mahala wakakuta maji yakawa machungu hayawezi kunyweka, na wakaanza kunung'unika, kumnung'unikia Musa. Lakini baada ya kumnung'unikia Musa, Musa akawa hana namna cha kufanya, lakini yeye alichofanya aliweza kumlilia Mwenyezi Mungu, kumweleza juu ya wana wa Israeli wanavyolalamika juu ya maji kushindwa kunywa. Lakini Mwenyezi Mungu aliweza kumwambia, chukua mti ulioko pale mbele yako na kisha uweze kuweka ndani ya maji, na yale maji yataweza kuwa matamu, wataweza kunywa. Unaona kabisa kwamba Musa tayari ameweza kuchukua mti na kuweka ndani ya maji, maji yakaweza kuwa matamu na watu wakaweza kunywa. Lakini sio hilo tu, tukiangalia pia katika maandiko wakati wa mwanzo wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tukiangalia pale mwanzo inaeleza Mungu katika uumbaji wake aliweza kuumba miti, akasema miti hii ikawe chakula chenu na matunda akawe chakula chenu na majani. Kwa hiyo sasa ukiona hapo unaona kabisa kwamba Mungu, na akasema chote alichokifanya Mungu aliona kuwa ni vyema. Aliona vyema kwa sababu aliona ndio kitu pekee ambacho kitaweza kumuondoa mwanadamu katika matatizo. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba tiba ya asili ni tiba ambayo ilipewa baraka na Mwenyezi Mungu tangu mwanadamu alivyoasi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba tiba za asili ndio tiba pekee. Kwa hiyo mtu akikueleza dawa za asili si tiba za asili, ni uchawi. Uchawi ni imani, ni tabia za mtu, kama ambavyo tunavyozungumza mtu mwongo. Mwongo ni mchawi vile vile, kwa sababu anaweza kufanya tukio huku akachonganisha watu wakauana, huyo ni mchawi pia. Kwa hiyo uchawi upo. Maana kama swala la uchawi, tukizungumza swala la uchawi upo kwa sababu hata tunaona Petro na nini, tunaona Paulo alivyoenda katika kile kijiji cha Simoni, ambacho kijiji cha yule Simoni, kwa Simoni ambaye tunasema mwanafunzi wa Yesu, kuacha yule, kuna Simoni ambaye alikuwa anamiliki katika kijiji cha ambaye alikuwa anatambulika kama mchawi, kile kijiji alikuwa anaogopeka sana. Lakini tunaona nani huyu Paulo alipoenda kupeleka uinjilishaji eneo lile, tunaona kabisa kwamba aliweza kutumia zile nguvu zake kupambana na Simoni yule mchawi. Kwa hiyo ukiangalia historia tu unaona kwamba uchawi haujaanza, ulikuwepo, lakini pia na tiba za asili ndizo zilizoanza. Kwa hiyo watu waache kubadilisha maneno ya huku na kwenda kule. Kwa hiyo sasa tunapozungumza sisi kama matabibu wa tiba asilia, tunasema ni watabibu ambao tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kupewa uwezo na karama kwa ajili ya kuweza kuleta uponyaji kwa binadamu, kwa ajili ya kutibu na kumaliza matatizo yao yanayokutesa, yao yaliyotokana na hizo hizo nguvu za giza. Ukifika kwetu sisi tutaweza kumaliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoleta jaribu lazima basi huleta njia ya kuweza kuepukana na hilo tatizo. Kwa hiyo kuna watu ambao wana matatizo ya namna hiyo. Lakini pia kuna matatizo yanayotokana na nguvu za majini. Majini, mtu mwingine akisikia tatizo la jini anaona kama jini ni neno ambalo linahusu uganga uganga sana au uchawi uchawi sana, lakini si vyo ambavyo linavyochukuliwa. Tukizungumzia jini ni sawa na kwenda kanisani unazungumzia pepo, kwa maana pepo na jini ni kitu kimoja, kwa sababu Tunapozungumza katika imani ya kiroho, tuna roho za aina mbili. Kuna roho iliyo safi na roho iliyo chafu. Roho iliyo safi ni ile roho yenye utiifu mbele za Mungu, lakini roho safi ni ile roho yenye uangamizi mbele ya mwanadamu, juu ya mwanadamu. Kwa hiyo jini kama jini, wako majini pia wazuri na wako majini wabaya. Majini wazuri ni wale wanaotenda mema katika kusaidia binadamu. Majini ndio maana kuna majini ambayo yanaweza kufanya kazi, sisi tukawatumia wakati mwingine kumsaidia binadamu matatizo, aidha alifanya mambo ya nguvu za giza za kishirikina, lakini majini walio wema watiifu tunawatumia kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya uponyaji. Mfano tu rahisi tunaona kwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani ni mfalme aliyeweza kumiliki majini, na kama Mfalme Sulemani aliweza kumiliki majini, tunaona kwamba ndiye mfalme pekee aliyeweza kuwatua majini. Kuna kipindi yule ndege wa Mfalme Sulemani, kwa sababu Mfalme Sulemani alikuwa anaweza kuamrisha ndege, alikuwa anaweza kuamrisha sisimizi, kila aina ya viumbe ndio Mungu alivyomjalia kalama ile. Sasa kuna mlinzi wake ambaye tunasema yule ndege ambaye alikuwa ni mmoja ndege ambaye alikuwa na jeshi lake pia, katika mizunguko yake yule ndege aliweza kufika katika mazingira ambayo akaona Mfalme Sulemani ajua yeye ndio mfalme wa eneo lile, lakini akakutana na mfalme wa Sheba. Yule mfalme wa Sheba alikuwa na kiti chake ambacho kile kiti chake kilikuwa kina dhahabu kote, kiasi kwamba yule ndege ambaye ni mtiifu kwa Mfalme Sulemani alishangazwa na kuona mfalme ambaye ana watu wengi, ana timu kubwa na ana kiti cha shaba. Sasa alipeleka tena kwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani akaweza kumwagiza yule ndege kwa ajili ya kwenda kule kupeleka ujumbe kwa kumhitaji yule mfalme wa Sheba aweze kuja. Haya ni mambo ambayo yako katika Biblia Takatifu. Aweze kuagizwa, aweze kurudi kuja hapo ili akutane na Mfalme Sulemani. Lakini baada ya kutumwa, baada ya majibishano ya kutumwa huku na kule, wala watu kukubali Mfalme Sulemani kuja, tunaona Mfalme Sulemani akaagiza majini waende kule. Wakati mfalme wa Sheba anaanza safari ya kuja kwa Mfalme Sulemani, Mfalme Sulemani akaagiza majini wale watiifu kwa ajili ya kwenda kuchukua kile kiti cha mfalme wa Sheba ili kiweze kuletwa pale alipo Mfalme Sulemani. Lakini bado vile vile tukaona huyu Mfalme Sulemani akaamrisha wale majini
Waweze kujenga nyumba ya kifahari ili yule mfalme wa Sheba atakapokuja aweze kufikia kwenye ile nyumba, lakini na kile kiti kile wale majini wakiweze kukiweka ndani ili mfalme wa Sheba aweze akifika akikute kile kiti chake kimeshakwisha kufikishwa mle ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo unaona kwamba Mfalme Sulemani alitumia majini. Majini, Mfalme Sulemani ni mfalme aliyekuwa na utii na upendo mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini ndio alipewa mamlaka ya kuamrisha majini. Tunaona majini waliweza kutumika katika kusafisha kile kiti cha mfalme wa Sheba kuleta kwake. Hao majini wameweza kujenga nyumba ya mfalme wa Sheba ambayo iliamrishwa na majini na mfalme wa Sulemani kujenga katika nguzo zake zikielea ndani ya maji ya bahari. Kwa hiyo sasa ukiangalia historia hii unaona kwamba kuna majini watiifu ambao wanaweza kufanya kazi za kuweza kusaidia binadamu kwa ajili ya uponyaji, yanaweza kufanya kazi ya kuagiza kitu kilichoko mbali kiweze kurejeshwa. Kwa hiyo kama ya wewe inawezekana uko na matatizo mengi. Hapa Nsong'wa Traditional Clinic tuna vitengo vingi, tuko na shehe wetu hapo Mali ambaye pia ana nguvu hizo za wale majini wako tunao hapa ambao wanaweza wakatumika kwa ajili ya kusaidia matatizo. Wewe umekwama mali zako mali haziendi, au wewe unakuwa na matatizo ambayo hayaeleweki, au wewe una mambo yako, mambo ya mahusiano hayakai vizuri, basi tuna uwezo kuwatumia majini hawa ambao watiifu kwetu kama ambavyo walikuwa watiifu kwa Mfalme Sulemani, basi wakaweza kukusaidia matatizo. Kwa hiyo kama ni wewe, basi unaweza ukachukua namba hii. Sisi tunapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini kwa watu Dar es Salaam wanaweza kuja maeneo ya Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya Mwanzo maarufu kwa Mwalu. Wale wa kanda ya Ziwa wataweza kwenda Maswa maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, au chukua namba hii kwa msaada wa ushauri. Lakini jambo lingine, unaweza ukachukua namba hii ukaomba tukuunganishe kwenye group letu la WhatsApp, kwa maana moja tu kwamba tiba za asili zipo mahala ulipo wewe, lakini wewe haujui ni dawa gani inatibu nini. Kwa maana kwamba unaweza ukatoka nje ukakuta majani, miti na mmea na kila kitu, lakini wakati mwingine hauna karama ya kuweza utambuzi kujua hii inafanya gani, kufanya kitu gani. Lakini unapokuwa umeomba kuunganishwa kwenye group letu la WhatsApp, kwa maana ya kwamba Tunaweza kukupa huduma za kwanza kabisa, kukuuliza mahala ulipo, na tunajua dawa gani unaweza kuzipata kwa kusaidia malazi kama huduma ya kwanza. Lakini baada ya hapo tutakushauri tukupe tiba halisi sasa ya kuondokana na malazi hayo moja kwa moja. Yawezekana ni kwa kuibiwa, ambapo mtu amekuja kuiba kwenye nyumba yako au ameiba mali yako nataka irejeshwe, ama yawezekana kwamba una matatizo mengi ya kifamilia, una matatizo mengi yanayohusiana na mambo yote vile. Basi ukiweza kuwasiliana na sisi kwa namba hii, hizo kuomba kuungana kwenye grupu hili, basi utaweza kujifunza mambo mengi mengi zaidi. Chukua namba hii kwa msaada na ushauri. Namba yangu ya simu ni 0752 629252. Au unaweza ukaangalia pia kwenye screen hapo, utaiona namba yangu, utaomba kuunganishwa kwenye simu, kwenye grupu, ama utapiga simu kuomba msaada wa tiba unaohitaji, tutakupatia. Na tuna uwezo mkubwa wa kukupa huduma hapo hapo ulipo. Kama nilivyokuambia, tuna majini watiifu ambao tunaweza kuamrisha na wakaja kufanya kazi yako na ukapata matokeo hapo ulipo. Asante sana.